Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Katibu Tawala mkoa wa Songwe Happiness Seneda amewataka wananchi wa Ileje kuacha uvushaji wa mbolea za ruzuku kwenda nchi jirani, kwamba kufanya hivyo ni kosa kisheria na kuwa wote watakaokamatwa kwa makosa hayo sheria itachukua mkondo wake. Amesema hayo wakati akiwa wilayani Ileje.
Mheshimiwa Rais ameilipia itumike humu ndani. Akikamatwa huyo mtu moja kwa moja kwenye kesi ya uhujumu uchumi, na mnajua kesi ya uhujumu uchumi haina dhamana, haina nini, na hukumu zake zinafahamika. Tutunze hii mbolea. Mheshimiwa Rais ametoa ruzuku ili mbolea itumike humu, na tunaendelea kukamata. Na nipongeze kamati ya usalama ya wilaya hii ya Ileje kwa kazi kubwa ambayo inayofanya ikiongozwa na Mheshimiwa DC wetu. Hongereni sana, maana tunaona watu wanakamatwa, wanakamatwa, wanakamatwa. Endeleeni hivyo hivyo, kamateni tuwapeleke. Hawa ni wahujumu uchumi, wanaihujumu nchi yetu, wanamhujumu Mheshimiwa Rais. Hatuwezi kukubali. Kwa hiyo ujumbe wafikie kila mmoja, afikishe hii taarifa ya kwamba serikali itakwenda sambamba nao. Tukikukamata mhujumu uchumi.
Niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.